Baada ya tukio la kutokea kwa amri ya mahakama kutoka taifa la Kenya ikitaka kusimamishwa kwa uteuzi kwa naibu rais mpya Profesa Kithure Kindiki, lakini pia ikitaka kusimamishwa kwa utenguzi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Bagonza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Facebook ameandika akisema, Kenya ni shamba darasa la siasa Afrika. Askofu ameandika, tumezoea kuimba ngonjera za kuonyana kuhusu Rwanda, Burundi na Somalia kwamba hawana amani sababu ya vurugu tunazowatungia ili tuweze kunyimana uhuru wa maoni na kukusanyika. Natamani tuanze kuiimba Kenya kama shamba darasa la siasa na ukatiba katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Nimejifunza yafuatayo toka shamba darasa hilo. 1. Kuna tofauti kati ya deputy president na vice president. Mmoja kati ya hao anaweza kuishi bila kusema shikamoo mheshimiwa rais, na mwingine anaweza kuacha kwa hasara yake mwenyewe. 2. Vitengo vyote vinafanana kote. Ukimwaga mboga ya kitengo chenyewe kinamwaga ugali wako. Rijigi alimpiga kiwiko DG wa kitengo. Haya yaweza kuwa matokeo. 3. Kama kitengo kimemsaidia Ruto, basi na yeye shingo iko kibla. Achague moja, ama kuwa mtumwa wa kitengo milele au ajiandae kunyolewa. Ukimwona shamba boy anamwagiza mama mwenye nyumba amletee maji ya kunywa, ujue kuisha habari yake. 3. Tanzania tuna katiba, Kenya wana ukatiba. Tofauti yake utaijua ukionja. Ukatiba ni sumu ya watawala, katiba ni sumu ya wananchi. Tunahitaji daraja kutoka katiba kwenda katiba. Mgombea binafsi ni daraja la gharama ndogo. 4. Bila ukatiba, wananchi na watawala hawako salama. Maendeleo ya watu ni ndoto, maendeleo ya vitu yako hatarini kuharibiwa na watu wasio na maendeleo. 5. Elimu ya Kenya imeonyesha ubora wake kupitia wanasheria. Utadhani akina Marando, Kanywani, Shivdi, Lamwai, Ringo, Tenga, El Mamri na Jinabo walihamia Kenya. Elimu yetu ya sheria inafundisha watu kuringa, kufoka na kubeti. Natamani wanasheria wetu waone wivu. 6. Kuna taasisi mbili na nusu zenye nguvu: mahakama, wananchi na nusu ni ya media. Tanzania tuna taasisi moja na nusu yenye nguvu, uraisi, zingatia sijasema rais, na nusu ni ya uchawa. 7. Gen Z hawajamalizana na Ruto, Riggy G hajamalizana na Ruto, Mlima haujamalizana na Ruto, mahakama haijamalizana na Ruto, Uhuru hajamalizana na Ruto, na Ruto huyo hajamalizana na Ruto mwenyewe. Wanyambo wanasema stay tuned. Ni andiko la Askofu Kalekwawe Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe iliyoko mkoani Kagera, andiko ambalo ameliandika akisema Kenya ni shamba darasa Afrika.